Yes, of course, tuko na Nay wa Mitego kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Unapoisikiliza rekodi yoyote ya Nay wa Mitego au unapofuatilia stori zake, utagundua kwamba ni msanii ambaye anajitamba kwenye masuala tofauti. Ni mbabe, ana mwili mkubwa, ana kifua, ana sauti nzito, ana pesa, umeona bana, ana issue zingine kama hizo.
Ana hela.
Lakini pia Nay wa Mitego ana diss wasanii wenzake, ana diss watu, anakosoa. Na jambo lingine ambalo huwa anasifika sana ni kwamba Nay wa Mitego ana kithethe.
Oh.
Anasema kwamba hicho ni kitambulisho, ni miongoni mwa vitambulisho ambavyo anavyo kwenye kazi yake. So ukisikiza rekodi ya Nay wa Mitego ukakikosa kithethe mule ndani, basi anaweza kawa sio Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego.
Tuko naye kwenye ENEWZ.
Mtu akizungumza hivyo mimi na enjoy kwamba nimejaribu kufanya kitu fulani, watu wamekipokea, watu wameona yes kiko sahihi na wanakizungumzia. Nafikiri sio mbaya kwa sababu hakija affect kitu, kinaendelea kutengeneza kama nasema ni kitambulisho mojawapo kwenye kazi yangu.
Tofauti yangu na yako, sipendi kubaki nyuma. Siku hizi sinyonyi embe, napenda kunyonya. Na ukitaka luka jui na makota cha uvungu.
Hivi msanii unaweza ukawa na kithethe na uka maintain fresh tu bila wasiwasi, sio?
Sasa mashairi yako tu. Ni mashairi yako tu mwenyewe unaamua kuimba nini, kwa sababu watu wanachosikiza mziki ni melody. Kwa hiyo kithethe hakiwezi kuzuia nyimbo ya mtu kwenda. Yaani ni jinsi gani tu ikafanya melody. Unaweza kukuta kithethe nayo ikawa kama style poa tu. Muziki huu. Inatosha bana, hebu niache kidogo, niache.
Kila siku naendelea kubuni vitu vipya. Ndio maana kuna nyimbo zingine huwezi kusikia kithethe hata sehemu moja. Hata hapa ninapozungumza ukisikia.
Bwana.
That's all.
Sikisikii.
Utajua.
T Touch amezungumza kwenye interview tunayo, anakutaja Nay wa Mitego ana kithethe na anasema sio yeye peke yake na wapo wengi tu.
Ninaweza kusema ni wasanii wengi sana. Wengi wapo, lakini kwa sababu mimi ni mkubwa ambaye naonekana zaidi kuliko wengine, it's good. Na sio kitu kibaya, kwa sababu kikubwa ni kwamba kazi iende. Umenielewa? Ukisikiliza nyimbo zangu za nyuma utagundua kwamba hivyo hicho kitu hakipo. Lakini hapa katikati kipo. Lazima sio mbaya, kikubwa kazi iende.
Afkata Kinyakyusa na Kichaga, ni mwendo wa kujigamba, kidogo na tungi twende sambamba. Midadi imeshanipanda, achani walushe mindo kamanda. Haya twende mikono juu,